Sheria si mmetunga? Hata kwenye mafuta mnakusanya, si anakusanya? Kwenye madini anakusanya, si mmetoa? Katoeni hata huko.
Iweje leo utumie sheria namba 33 ya kuwalazimisha wafanyabiashara wote ambao hata wamachinga waingie kwenye VAT?
Maana hii ya sasa inakuja kukata mtaji, mtu atabaki hana kitu. Mimi ninachotoa wazo, meneja, tudili na kodi, mtu alipe kodi.
Jana tu tumeona mfano mzuri, jana mmeweza kupoteza milioni 677,000. Jana tu nimekatwa shilingi 575 kwenye hiyo hela. Sasa humnyanyasi mfanyabiashara, unayenyanyasa ni mimi ambaye nimenunua miti.
Wafanyabiashara kupandishwa kodi katika kumwangalia yule mkulima, lakini anakuja tena kushusha bei. Kama sio wakulima tupata bei ni bei, sisi wetu tutakuwa na nafuu, tunaendelea kulima mazao. Siku nyingine sisi sasa tutakuwa tumeshapotea, lakini watu wataendelea kuwa na mazao ya msimu ambayo yako bora na yanaendelea kuboreshwa, kwa sababu mazao ya wakulima wameboresha mazao yao vizuri, kwa sababu vizuri kama kikao cha leo kama kitafanya mjumuisho huo hizo bei ambazo hata yule mkulima anataka kuuza mazao yake basi auze kwa bei ambayo inaelekeza kwa ukandamizi.
Kifungu cha 33 cha sheria hiyo ya kodi ya ongezeko la thamani kinazungumzia usajili wa lazima pale ambapo kamishna mkuu atakuwa amethibitisha kwamba mlipa kodi husika anatakiwa kusajiliwa na kodi ya ongezeko la thamani hata kama hajafika mauzo ya milioni 100. Na sababu nyingine ni kuhakikisha analinda mapato ya serikali. Sasa shida ilikuwa inakuja wapi? Shida inakuja kwa mtu ambaye amefikisha mauzo ya milioni 100, sheria inamtaka asajiliwe. Sasa akisajiliwa huyu mtu, maana yake ni kwamba yeye ule ubao ule ambao wewe ambaye hujasajiliwa unauza shilingi 3,200, yeye atabidi auze shilingi 3,700.
Tunayeumia sasa ni sisi halmashauri. Na Mheshimiwa Mbunge, lazima niseme kweli. Sisi soko kwa hiyo kama kwa mwezi tunapata milioni 35. Basi kwa sababu mimi niko ndani na ninajua na mwenyekiti yuko hapa. Tunapata kwa mwezi milioni 35. Hiyo sio pekee kama hata kwa soko mengine. Mwezi wa 11. Sawa, wiki iliyopita hii, wiki iliyopita. Toka kwenye toka hii kichwa cha yeye imekuja kwa wafanyabiashara. Wiki iliyopita kuanzia Jumatatu mpaka Alhamisi wiki iliyopita. Tumekusanya milioni 100 na kitu. Wiki ya jana hii kuanzia Alhamisi ya jana Jumatatu mpaka Alhamisi tumekusanya shilingi 470,000.
Ndoto ya kila mzazi ni kumwona mwanaye anafanikiwa na kupata elimu bora, lakini pia awe safi na mwenye afya bora ya uhakika. Na wakati wote umekuwa ukijiuliza, je, ni wapi, lini na kivipi ikawa hivyo? Karibu Filbert Bayi Secondary and Primary School. Sisi tumejizatiti kutoa elimu bora kwa mwanao na kumfanya ndoto yake kutimia kwa 100%. Ngazi ya primary, mwanao atapatiwa elimu bora kutoka kwa walimu waliobobea wenye uwezo wa hali ya juu wa kufundisha watoto, bila kusahau mwanao atapata muda wa michezo ili kumjenga kiafya zaidi. Filbert Bayi Secondary School tuna mazingira halisi yenye mvuto na yatakayomfanya mwanao ajisomee kwa wakati wote bila usumbufu wowote. Pia tuna maabara ya kisasa na walimu wenye uweredi wa kutosha, maktaba bora iliyojaa vitabu aina zote vyenye kuendana na mitaala bora ya elimu ya hapa nchini Tanzania. Na ili kulinda afya ya mwanao, Filbert Bayi tunatoa huduma ya afya kwa wanafunzi wote katika kituo cha afya kilichopo shuleni kwetu. Mwanao atajifunza somo la kompyuta ili kumwongezea sifa ya elimu yake pindi tu awapo Filbert Bayi School. Filbert Bayi Primary and Secondary School tunafundisha michezo aina zote kwa wanafunzi wote, na hapa mwanao hata kama hana kipaji lazima atatambuliwa na walimu wenye sifa za kimataifa katika ufundishaji wa michezo ikiwemo football, netball, basketball, volleyball, table tennis, athletics na mingine mingi. Karibu na umlete mwanao Filbert Bayi. Tupo Kibaha Mkunza kwa shule ya sekondari na Kimara Campus kwa shule ya primary school. Na kwa wanafunzi wa preform 1 karibu na ujiunge na Filbert Bayi Secondary School. Ada yetu ni nafuu kabisa. Pia tunatoa huduma ya usafiri kwa wanafunzi wote wa kutwa. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754209238 na 071329.
4580 au tutumie ujumbe kwa email filbertbyschool@yahoo.com. Filbert Bayi, the House of Champions.